Hapo yule alikuwa na kombeo likangekuwa kadogodogo hivi asingeupata uso vizuri. Hili lilikuwa kubwa, kwa hiyo kulenga ilikuwa rahisi tu. Soma.
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti
Anatajwa shujaa na Biblia, mwandishi wa kitabu hiki mnamjua, anamtaja Goliath kama shujaa wa kambi ya Wafilisti.
aliyeitwa Goliath wa Gath, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6
Sawa. Urefu wake mikono 6 na shibiri moja.
na shibiri moja.
Sasa hiyo shibiri ndio si mikono 6, wengine wanasema ni mita 6 zile. Sasa mita 6 ni kama futi 18, bati mbili hizo za futi 18
Na shibiri.
na shibiri juu.
Shibiri kitakuwa nusu.
Unanielewa sasa jamani ilivyokuwa? Bati moja ni mita 3 ambayo ni futi 10, jumlisha nyingine 10 nyingine, ndio urefu wa lile lidude Goliath. Hapa kutoka hapo kuja hapa chini ni mita 3.
Ah.
Kama hujui.
Shibiri.
Kwa sababu kuna watu wao mnamfundisha Goliath mnafikiri alikuwa tu kijana kijana. Haya ni miongoni mwa manefili, majitu ambayo kikawaida hayakutoka kwenye ukoo wa kawaida tu. Mikono 6, futi 18, 20, tuweke 20 urefu wake. Wewe una mita ngapi?
Mita 5.
Sio mita, futi hizo. Wewe unafika mita 5 wewe?
5. 5.
Futi 5.8.
11.
Anakaribia mita 2. Kwa sababu mita 2 ni futi 6. Si ndio bwana mzee? Kasoro tu vipointi 4. Sasa huyu anaingia kwa ile ni bwana sijui mara ngapi? Mara 4.
Mita 2 hapo. Mara 4.
Kwenda juu.
Ah, jamani.
Hata hujafika. Sema amina. Nataka uanze kupata picha ya huyu bwana alivyokuwa. Na ndio soma.
Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani.
Alafu amevaa kofia Helmet kama ya bodaboda, lakini ya shaba nzito.
Ya shaba. Tena amevaa darii ya shaba.
Alafu amevaa darii ya shaba kifuani. Ile tunaita nini? Kama ndugu tunasema bullet proof. Sasa inaonekana ile ni proof la mami kuki na mami shale. Nimevaa jamani. Twende.
Na uzani wake ile darii ya shaba
Darii ya shaba
ulikuwa shekeli 5,000 za shaba.
Umeelewa? Angalia shekeli moja ni nini? Ni nini kwa shekeli? Ni kipimo kilichotumika kwenye nini? Una bango. Ndio uone. Hujafika. Umepaliwa.
Nilikuwa naiweka vizuri simu.
Shekeli imetumiwa kwenye Biblia kama kipimo cha uzito karibu gramu 9.6. Gramu 9.6 mara 5,000 ndio unaipata kilo.
Kilo
Piga hiyo hesabu.
57.
Kilo 57.1. Kilo
Ya hapa
ni mfuko wa sementi umekaa kifuani hapo.
imekaa hapa kifuani. Bwana.
Na mfuko wa simenti umezidi.
Umeelewa hiyo kitu?
Anakunywa chai nao. Bwana Daudi
Hiyo ni ya wapi?
Bwana.
Kifua. Kilo 50, yani lile alilovaa lile kwa ajili ya kukinga mamishale na mamikuki yule bwana ni kilo 50. Uzito wake ni kilo 50. Alafu
Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake.
Sawa. Kile kichwa kile shekeli 600. Kale kadude kakuulia kale. Zimnamfahamu, unaufahamu mkuki? Uliko kale kakukuchomea kale.
Kancha kale.
Kancha kana shekeli 600 sawa na kilo ngapi bwana?
Kilo 6.83
Kilo 6 pointi kilo 6 kale kakuulia kale kilo 6.
83. Sawa.
Alafu lile mti lile kama mti wa mrefu mpaka hivi. Alafu kule juu lina kilo 6 chuma chake. Lile jiwe la kilo 5 mnalotumia kupimia mzani lile, ongeza kilo 1. Ndo kile kichomeo cha Goliati.
Chomeo.
Urefu wake tumesema mikono 6.
Inakaribia
Hapo ameliweka kwenye bega lake. Hapo mguuni amevaa mabamba ya chuma. Bamba chuma. Hakuna mzani. Aibu ya Israeli ilikuwa ni hilo dude. Na tuendelee tu, na wewe inawezekana tunasema hapa kumbe la kwako wewe lina kilo ya kuchomea hivi.
Kweli
Na ndio maana hakuna anayenyanyuka pale, wote nimeweka tu hivi.
bado.
Kilo 6. Unyanyuki hata nikikuwekea tu hivi.
Mimi natoka miguu.
Yaani utakuta mkuki unaingia wenyewe tu. Nimeweka tu hivi. Unaingia wenyewe. Wala halirushi. Twende bwana.
Na mtu aliyemchukulia ngao yake
Alafu kuna mtu anabeba lile lingao lile.
akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli.
Yuko mbele. Sasa umesoma mstari wa kwanza. Israeli wamesimama kule na Wafilisti wamesimama mlima ule. Goliati alikuwa na uwezo wa kusimama hivi, wanamuona na akiongea wanamsikia. Jamaa mmoja tu. Na kwa sababu alikuwa mrefu na akitokeza tu hivi, soma,
Akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita?
akasema, mbona mmekuja kupigana?
Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli?
Je, mimi ni Mfilisti na ninyi si watumishi, sio watumishi wa Mungu, watumishi wa Sauli.
Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua,
Leteni mtu aje hapa, aje hapa, shusha mtu aje hapa. Mimi ni shujaa. Shusheni shujaa aje tupigane. Kama akiweza kunipiga na kuniua,
sisi tutakuwa watumwa wenu,
sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na
nami nikimshinda yeye na kumuua,
Kututumikia.
Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli.
Akasema, unaelewa jamaa anakofanya? Yaani limekaa juu hivyo, na yatukana majeshi ya Mungu wa Israeli yote. Jamaa liko juu kule, Sauli yuko pale.
Kanywea.
Anasikiliza vipande vinatemwa na jamaa. Kwanza ile voko yenyewe, ile sound. Unajua tunaongea hapa tu, sio sauti ya hivi. Inavuma
Kichwa inaongea.
kutoka mlima mpaka mlima mwingine. Twende bana, chap chap.
Nipeni mtu tupigane.
Nipeni mtu tupigane.
Basi Sauli na Israeli wote.
Goliathi hajasema nipeni Yesu tupigane. Nipeni mtu. Sasa nimewauliza swali la kwanza ilikuwa nini? Nani atatuondolea aibu hii? Nani ataondoa aibu ya familia yako? Leo tunamhitaji shujaa wa familia
Amen.
atakayeondoa aibu ya familia hiyo uliotoka wewe. Na hawezi kuwa mwingine isipokuwa wewe. Sema amina. Soma kidogo tumalize hapo tuombe.
Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana.
Naona mambo hayo linaongea. Kuna mahali kwenye familia zetu likiongea, wengine wote unakuta wamefadhaika, wameogopa, wamenywea. Unasoma mstari gani? Na mbili,
12. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese.
Sawa. Sawa. Sawa.
Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee wa siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu.
Sawa.
Na wale wana watatu wa Yese walikuwa wakubwa, walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani.
Wako kule.
Na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili Abinadabu, na watatu Shama.
Eliabu. Sawa. Wanajeshi wale.
Naye huyo Daudi alikuwa mdogo.
Wanajeshi hawa hawakuiondoa hiyo aibu ya Israeli. Hapa tunatafuta mtu atakayesikia maneno ya Goliati asiogope. Sijui kama naongea na mtu aseme amina hapa. Hapa tunataka mtu ambaye ni kweli amezaliwa kwenye familia ya hovyo, lakini asiogope. Mimi Mungu amenituma kwako ili wewe ukarekebishe mambo yaliyoshindikana kwenye familia yako. Ziko familia zinateseka tu, wanakuhitaji wewe. Watu wanaweza kukudharau leo kwa sababu hawakujui. Hata Daudi alidharaulika. Hata walipoenda kutoa mafuta hakuwa kwenye hesabu. Anaulizwa Yese, una watoto wangapi? Anasema 7. Lakini kikawaida na watoto 8. Daudi hakuhesabika. Sikia, kilichokataliwa na watu Mungu ukitumia kwa matumizi yake. Na leo nataka wewe uwe sehemu hiyo. Sema amen. Familia inaweza isione sababu ya wewe kuwepo. Wanaweza wasione faida ya wewe kuzaliwa. Faida haionekani na wanadamu. Faida inaonekana na Mungu. Na ndio maana utaona jamaa anasahaulika. Alafu anaenda Samueli kutia mafuta, anayaangalia haya madude, maanajeshi yana vifua, yana six pack. Anasema haya majamaa haya ndio yanafaa kuambia. Hapana, sio hao. Kuna mtu ambaye ndani yake kuna ushujaa. Wewe ni shujaa wa familia yako. Huku hamnielewi. Labda huku mnasinzia. Nasema hivi, wewe ni shujaa wa familia yako. Ngoja tuone hapa. Twende bana.
Na hao watatu walikuwa wakubwa, wakafuatana na Sauli.
Twende, wakubwa wakafuatana na Sauli, twende.
Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi,
Alikuwa anakwenda nyumbani na kurudi, anafanya mazoezi ya kuzoea pale ikulu.
ili Awalishe kondoo za baba yake huko nyikani.
Alikuwa mchungaji tu wa kondoo,
lakini ana historia. Wewe umezaliwa kubadilisha historia ya familia unayotoka. Na leo pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Ziko familia zimeteseka na roho za mizimu.
mwisho uwe wewe.
Yes.
Ili mradi wewe unatokea kwenye hilo shina, mwisho wa mizimu uwe wewe.
Mwisho wa umaskini uwe wewe. Si uko hapa useme amina? Mwisho wa kuabudu miungu uwe wewe.
Ziko familia zina aibu ya kuabudu mamiungu tu.
Sawa. Ke.
Wanatoa sadaka za pombe, wanatoa sadaka za watoto na nini na nini. Wewe ndio unatakiwa kumaliza hii kitu. Huko nyuma hawanielewi. Kama unanisikia useme amina. Sema amina. Hey. Na ndio maana wakati mwingine nikikaa hivi nasema huyu angalau amepiga hatua. Hivi wewe ndugu zako wote hawajaokoka, wewe peke yako hujajua tu umelengwa kufanya nini? Hata ukiwaeleza habari ya wokovu hawakuelewi. Hawakuelewi. Lakini maisha yao ni ya ovyo. Wengine wanashinda bila. Ziko familia Goliati wao ni pombe.
Kweli.
Wanapombeka na pombe za kienyeji, makangala, marubisi, si manini. Yaani unakuta kabisa mzee wa ukoo tu huyu huko anatapatapa hivi. Kisha piga kangala haelewi chochote. Na wengine mlizaliwa humo, mama yako mwenyewe alikuwa anakujaga hivi huko. Kwa Wanyiramba ukisha kila familia ina nini wanaita? Mavibuyu yale huwa yanakatwa hivi. Kipei. Ndio Kiswahili? Linapatikana la kunywa, na wewe ulikuwa unanywea maji watu. Sasa liko hilo, alafu kila familia ni hilo hilo. Kila siku wanaenda kunywa pombe. Na mtoto wao mdogo unaenda naye ananywesha. Hajafikisha hata miaka 2 anazipiga zile.
Anazoezwa.
Anazoea roho ya Mungu wao, anazoea. Sio wana. Sasa huyo akikua wala hahitaji, ni kama mtoto wa bata hahitaji kufundishwa kuogelea. Katoto kadogo kakijiramba kanapiga vitu.
Hali.
Kashazoea. Eti Wachaga vipi? Kwa Wachaga vipi? Kuna nini huko?
Ndio kweli.
Mbege. Wanakunywa kila mtu. Mavisusio ya. Unajua kisusio, damu ile ya mbuzi na kingo afu inapekechwa hivi. Bahati nzuri wao wanaipika. Lakini ukienda kwa Wamasai wanainywa nzima nzima hivi. Wanaikinga ile afu wanainywa. Na hasa nyie, hata hawa kina Kimoto wanaikinga afu wanaweka, wanaongeza na kichuri, chumvi, kichuri.
Ndio kweli baba. Chumvi.
Kichuri pembeni pale. Tamaduni hizo. Huko mjini unawinda damu. Huko da unaenda Vingunguti kukinga. Hiyo ni roho. Ni madhabahu hizo. Yesu kukuokoa wewe hajabahatisha, lakini wokovu sio wa wewe peke yako. Kuna watu wanahitaji msaada wako pale nyuma. Sema amina.
Sema amen. Jeshi la Israel walihitaji mtu atakayewaokoa na Goliathi.
Walihitaji mtu mmoja.
Familia yako inahitaji mtu mmoja. Wadogo zako wanahitaji mtu mmoja tu. Na mimi jioni ya leo ningetamani uwe wewe. Sema amina. Sema amen. Tikise jirani, mwambie na pastor anatamani uwe wewe utakayesaidia familia yako
Jesus.
Kiroho, sio kimwili.
Sawa.
Nataka usaidie kiroho.
Yes.
Kuna watu wanakaribia na kuangamia kabla hawajafa, anapaswa apatikane mtu wa kusema hapana. Kuna watu wamepangwa kutolewa kafara.
Wewe. Wadogo zako wanakuhitaji wewe. Mama yako anakuhitaji
wewe. Hata babu zako inawezekana Kongo wanalijua, lakini hawatoki kwa sababu hawajui namna ya kutoka. Wewe ukaleta suluhu katika jina la Yesu aliye hai.
Nani atatuondoa kwenye aibu hii? Yesu anatumia watu. Kwa hiyo kwa sababu hujijui ndio wanasema Yesu atatuondoa. Hapa kuna mtu anatafutwa. Mungu huwa anaingia kwa mtu. Huyo mtu anakuwa suluhu. Sasa usimsingizie Yesu, ni wewe. Soma.
Naye yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni.
Angalia jamani ilivyo jinga hii. Asubuhi wakati ndio umeamka linatokea.
Na jioni.
Jioni.
Watu kupumzika.
Unataka kwenda kulala linatokea.
Kuacha kuwa na amani.
Linajitokeza siku 40.
Na likijitokeza asubuhi manake ameharibu siku yako nzima. Alafu likitokea jioni linaharibu usiku wako wote. Unalala na mandoto mabaya. Siku 40 hakuna mtu anatoka pale. Siku 40, mwezi mmoja na siku 9 au 10. Jamani, natoka mara 80. Si ndio? Linatoka asubuhi na jioni. Asubuhi na sisi jioni si ndio hii? Atoke. Tunamsubiri atoke. Alafu leo tumchanganye kwa jina la Yesu aliye hai. Mshike mkono jirani uliyekaa naye, mwambie leo kitaeleweka kwa jina la Yesu aliye hai. Ziko aibu, ziko aibu. Wewe mama simama. Wewe. Wewe mama, sio mama wewe. Binti yako yuko wapi? Mkubwa, simama juu. Mwambie Jumapili anione. Unanielewa? Kaa. Anione ofisini. Haya, tuendelee.
17.
17.
Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa wachukulieni vijana.
Yesu akamwambia Daudi, haya, kwanza kumbuka Daudi ameshashindiliwa mafuta ya ufalme. Wewe kuokoka tayari umetajwa kwenye neno la Mungu, wewe ni uzao mteule,
Yes, yes.
ukuhani wa kifalme.
Wa kifalme. Yes.
Wewe
Yes.
Una anointing ndani yako.
kwa sababu kinachokuokoa wewe
Ni yale mafuta.
kwa sababu sio wokovu tu,
Ukiokoka unakwenda kwenye kuna kitu kile royal family
katika roho.
My God.
Na royal family na anointing. Kuna anointing iko pale, anointing. Sinaongea mtu aseme amina.
Ndio maana ukitaka kuwa mfalme kuna manabii walisimama wakamimina mafuta ili uende kwenye hiyo royal family.
Na wewe kuokoka huko kwenye royal family ni VVIP. Treatment hizi. Ila hujui. Tazama jirani uliyekaa naye, unasumbuka bure kwa sababu hujitambui. Mwambie kabisa hivyo, hujitambui wewe, ndio maana unasumbuka sumbuka.
Unasumbuka bure kwa sababu hujitambui.
Leo akili yako ifunguke katika jina la Yesu aliye hai.
Wewe sio mtu wa kulialia, wewe ni royal family. Huwezi kwenda kutetea watu katika maisha ya kitumwa.
Mtumwa hawezi kusaidia mtu. Na ndio maana hata Yusufu ilibidi apate mafuta kwanza ya waziri mkuu ndio aende kusaidia ndugu zake.
Wewe Yesu amekupandisha kiwango cha maisha. Ni kweli ulikuwa mtumwa wa dhambi, lakini akasema sitawaita watumwa tena.
Kwa nini? Kwa sababu anataka kukuweka kusaidia ndugu zako.
Sawa.
Usifurahi kuona familia yako inachanganyikiwa. Wewe shauri yao hawataki kuokoka. Yanakuhusu.
Hayo yanakuhusu wewe. Ndugu yako akiumwa umo watakuita.
Kweli kweli.
Sijui kama mnanielewa nyie watu. Ndugu yako akifa utaenda msibani.
Kweli.
Utaabudu, utakwenda msibani, ndugu yako amekufa.
Utakwenda tu, hata kama hutaki utakwenda. Simu zitakuandama, njoo msibani. Usipoenda wataanza kusema amemtoa. Wewe ili kuficha hiyo inabidi uende. Wewe tunaona hapo katibu wa kanisa wa kike mamaka aligongo guta. Si ndio alikuwa guta tu linapita hivi likawafuata. Giant wa kugongwa. Wa kugonga watu. Akawagonga wamama watatu, walikuwa watatu. Limeacha barabara kule. Limebeba na mahindi sijui gunia ngapi. Ilikuwa kuna ngapi? 15. Likafuata mama. Wewe simama ukatae hiyo kitu. Wewe guta. Yaani watu wanafuatwa na mabasi guta. Hizi roho mbaya kabisa hiyo. Hiyo roho ya ajabu kabisa hiyo. Guta. Yale ya kuendesha hivi maguta, toyo zile zinaitwa. Inateremka hivi ikagongwa ikapitiliza kwenda kugonga watu. Na bahati nzuri Mungu amewasaidia hawajafa. Kwa sababu ya huyu. Unanielewa baba? Ni wewe. Sasa pale wewe airisha roho ya mauti. Mimi nilishasema wewe unaona mamangu amekuja hapa anatembea hivi miguu, nilishamshikilia hakuna kufa. Wewe utembee mpaka ujikongoje, hakuna kufa. Mpaka ule baraka zangu. Huyu alikuja hapa juzi, ameshaenda kwake. Ambia nenda nyumbani, sijabarikiwa vizuri, kwenda. Nasubiri baraka iingie. Usiniharibie saa hii mipango. Unanitembeleaje tu muda wote? Shika mkono jirani uliyekaa naye. Mwambie wewe familia yako unafurahia tu mama yako anakunywa kangaroo, unafurahi kwa sababu gani? Unaweza ukaahirisha hiyo kitu. Tuendelee.
Sasa wachukulie ndugu zako efa ya gisi,
Sasa ninyi mwe mnafunga haya madirisha, watu wasiumie na jua huku. Mnafunga tu haya, yani hayana tabu. Ili
uipeleke upesi kambini kwa ndugu zako.
Mungu husababisha jambo ili wewe ukalete ukombozi. Hapa jambo linasababishwa. Yaani kuna siku wewe watakuita kwenu hata kama hawakuhitaji. Ukifika kuna jambo lazima litokee. Sio kama kuna hivi nina watu kweli hapa. Injili hii ningehubiri kule sasa hivi kungekuwa na noti za 10,000 10,000 hapa. Bora ningehubiri Sido, Ni wapi? Sidoni na wapi? Tiro na Sidoni. Wangenielewa, lakini wewe upo tu umekaa hivi. Unapiga miayo. Twende chap chap.
18. Ukampelekea akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao.
Sawa. Sawa. Sawa.
Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema.
Lakini kiukweli ni kwamba hawapigani. Wamekaa tu. Wanaamka, wanalala. Wanasema tu jamani, kiamka asubuhi wanakaa kimya. Ikifika jioni linaongea tena, wanaweza kuja usiku waongea, wanaongea, linaongea, wanakaa kimya. Hayo magiant ya kiroho wakati mwingine yanafinyaga watu hata maombi hawawezi. Mchana huwezi kuomba, usiku huwezi kuomba. Upo tu. Soma
Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji.
20. Unasoma ngapi?
20.
Swali chap chap.
Akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana. Wakapiga
Kupigana wapi? Kusikiliza. Biblia kwani inasema walikuwa wanaenda kusikiliza Goliathi aongee.
kwenda kusikiliza. Wakapiga kelele za vita, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili.
Wakajipanga. Wanajipanga kabisa. Jeshi hili na hili
Kabla hawajapigana.
anatokea Goliathi. Ndio maana kuna mtu unapanga kabisa maombi ya kufunga kuiombea familia, kabla hujaanza tumbo linaanza kuuma au njaa ya ajabu.
Asubuhi tu saa 2 Goliati huyo. Kwa sababu kwenu hamfungaji. Hamna hiyo historia. Tulifunga siku 3 hapa, kuna watu walikuwa wanatambaa, hawana hiyo history. Goliati anakuambia ukifika saa 7 tumbo litakuwa limeshapasuka, utumbo utakuwa umejinyonga hivi mpaka ufanye upasuaji. Goliati ana maneno. Twende bana.
22.
22.
Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake.
Ehe. Sawa. Sawa.
Akawasalimu ndugu zake.
Hata alipokuwa akisema nao,
Alipokuwa akisema nao,
kumbe yule shujaa alitokea,
Kumbe
yule Goliati akatokea.
yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi,
Akatokea. Wamejipanga kupigana, kabla hawajarusha mishale, Goliati akatokea.
akitoka katika jeshi la Wafilisti,
Akatoka kwenye jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale.
akasema maneno yale, naye Daudi akayasikia.
Daudi akasikia.
Watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu
Watu wote wa Israeli walipomuona yule Goliati wakakimbia, wakaogopa sana.
wakakimbia, wakaogopa.
Wanajeshi wakakimbia, wakamwogopa sana.
Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu
Wakasema,
Mmemwona mtu huyu aliyepanda kule?
aliyepanda huko? Hakika
Hakika
ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua
Basi itakuwa mtu yule, sio Yesu hapo,
itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, atamuoza binti
mfalme atamtajirisha utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mali ya baba yake
na kuufanya ukoo wa baba yake kuwa huru, wasilipe kodi.
kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu.
Alafu Daudi akasikia,
Akasikia ofa.
amesikia ofa. Kwanza ni kutajirishwa, second kuozeshwa, third kuwa huru.
Kuozeshwa, kuwa huru.
Alafu unaozeshwa mtoto wa mfalme, sababu sio mke tu, mtoto wa mfalme. Roho unaingizwa kwenye ile royal family. Liko jambo moja tu, Mungu aliyeko ndani yako anaweza akafanya jambo ambalo litarejesha heshima yako. Leo hii kuna mtu huko anielewa, anashangaa tu. Nasema leo hii
Watu wanaokupinga kwenye mambo ya kiroho ni sawa tu, kwa sababu hawajaona jambo lolote la tofauti linalotoka kwa Mungu unayemwamini.
watakupinga tu
Ndio, sawa sawa.
wewe, maneno tu, maneno tu, maneno maneno. Ukitaka hata kutoka kwenu unaomba hela kwa mama yako. Sasa Yesu uliye naye atafanya nini? Na ndio maana wanakudharau.
Sawa.
Hata kwenye vikao watakuita, kwa sababu Yesu uliye naye kanyamaza. Leo Yesu tuliye naye lazima atoe jibu. Sinaongea na wewe, useme amen. Wewe ni jibu kupitia Yesu, jibu la familia yako.
Mungu alijitukuza kwa David. Kwanza Daudi akasikia, akasema hiyo nini? Ofa.
Kairudia tena.
Akauliza.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema,
Daudi akaanza kuongea na watu, akawauliza atafanyiwaje?
je, atafanyiwaje yeye atakayemuua
Ameshasikia.
Sikia, lakini anataka uhakika.
Atafanyiwaje mtu yule?
na kuwaondolea Israeli aibu hii?
Atafanyiwaje? Rudia hapo, atafanyiwaje mtu yule?
Atakayemuua Mfilisti huyo
Atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii.
na kuwaondolea Israeli aibu hii.
Hiyo ni 20 ngapi?
26.
Sikia bwana, Israeli ilikuwa ni aibu ya siku 40. Jamani, linanyanyuka asubuhi linawatukana, linarudi jioni linawatukana, linakwenda. Ziko familia zinatukanwa kila siku na shetani na umaskini.
Na wakati mwingine watu wako wamedharauliwa na kila mtu, hata kijijini hawahesabiki kwani watu wako kijijini kabisa, hawana hata shamba. Hata shamba walilonunua wamedhulumiwa na serikali ya mtaa. Walishangaa tu amekuja mtu pale ghafla ameweka shule, na mkaambiwa tu kwanzia leo msilime hapa, au lile linapitishwa kwenu, linakwepa mambo yote, linapita kwenye mashamba ya baba yako. Alafu nasikia serikali inasema ulipwi, hakuna kulipwa, umevamia njia. Unanielewa? Wanatafuta uwanja wa michezo Olimpiki, sijui Afcon, sijui na nini, linatengwa kwenye shamba la baba yako ti, alafu mzee anawekwa ndani.
Umevamia eneo la serikali.
Na unajua ardhi kwenye taifa letu sio ya mwananchi, ardhi ni ya rais kwa mujibu wa katiba ya nchi, na ndio maana wewe unaichukua kwa muda. Ile title deed unayopewa ina miaka 33, ina miaka sijui 60, ina miaka 99. Unaazimwa. Ardhi ni ya serikali. Kwa hiyo wanaweza kuitumia tu muda wowote wanapotaka. Wanakwepa kote ya kwenu. Mlikuwa mnaibisha mahindi ti shule ya sekondari ya wasichana. Ya mabweni yanajengwa pale. Ukija kuambiwa mzee, wewe hapa una chako. Fidia inapigwa wale wanafanya evaluation, wale wanakuja hapa, mzee, hii kwanza sio wewe, inabidi kwa sababu ulitutunzia unapewa 900,000.
Jamani.
Eka 50. Huwezi kuikataa kwa sababu ardhi sio yako. Mzee anabeba anaenda kunywa pombe mpaka anakufa. Ni Goliati lile. Mimi kwetu kule tulipima viwanja viwili vikubwa sana, Rodest zile zinaitwa Rodest, vikubwa pale nyumbani. Siku moja nikapigiwa simu, niko Dar es Salaam, mtumishi, sasa naambiwa hapa wanapitisha barabara. Mimi ndo nimepeleka mpimaji pale, najua kabisa barabara pale haipo. Alafu diwani anasimama sasa, tunapitisha barabara, kwa sababu wale wazee walikuwa maskini tu, barabara inapita popote. Nikamwambia diwani, mpe simu. Nikamwambia wewe diwani, sikiliza, hakuna barabara hapo. Kama wewe unaongea nani? Naongea mimi mchungaji Paul, hakuna barabara hapo. Alafu ukiendelea kushinikiza hapo nitashuka hapo muda sio mrefu. Silete ujinga. Wakaipitisha sehemu nyingine. Na nikajiuliza, kwa nini walikuwa wameipeleka pale? Umaskini.
Naenda kwa mnyonge mwingine.
Wakamtafuta mnyonge mwingine kule wakapitisha kule.
Yako.
Kiwanja chake wakagawa katikati, huku kipande, huku kipande.
Baba.
Barabara ikapigwa katikati pale. Barabara mita 12, mita 9 zote. Wakawaacha wazee wale. Lakini walikuwa wameshawapitishia barabara pale. Kajumba tumekajenga pale, kagongwe, yani katolewe kale. Walale nje. Mimi ndo nilisimama hapa kwa sababu mimi ndo Daudi wao. Na wewe nataka
Nataka uwe Daudi wa familia unayotoka. Tuseme amen. Hata kama watu hawamjui Mungu, nataka wewe ukasimame kama Daudi wa familia unayotoka.
lete majibu.
Heshima unayo wewe,
Na usijieleze watu kuhusu heshima yako.
onyesha jambo, toa jibu, watu watakupa heshima. Toa jibu.
Usianze na unajua mimi nimetoka Dar. Halafu kwa sababu sio kweli kwamba wote mnaotoka Dar mna maisha mazuri kuliko mliowaacha kule mikoani. Kuna majamaa yako kule mikoani na maisha mazuri kuliko wewe wa Dar es Salaam hapa. Upo tu. Chai yenyewe unaemea. Kuna watu wakiamka chai ipo, wana mafriji mazuri Iringa huko. Wengine Bukoba huko wanakula senene. Wewe da huku upo tu na.
Sinaongea na mtu aseme amina hapa.
Amen.
Haya, maliza kusoma. Saa ngapi kwanza? Kaa tu wewe na wewe wasoma tu umekaa.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Na huyu asiyetahiriwa tafsiri yake hajaokoka.
Yako majamaa yanatukana familia yako na hayajaokoka. Wewe ndio unatakiwa. Usiangalie utajiri wao wala urefu wao, uliye naye ana nguvu kuliko wao. Pokea hiyo leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote anayepigana na wewe,
Usiangalie appearance yake itakuogopesha. Angalia ulichokibeba. Soma chako.
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo,
Wakamjibu vivyo hivyo, ataozeshwa binti wa mfalme. Endelea kusoma. Mimi sasa unaniangalia vipi? Naona Goliati.
ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache
Ikawaka juu ya Daudi. Mbona umekuja hapa? Unaona mambo haya? Utapatana na watu watakuvunja moyo. Wengine ni ndugu zako hao. Wewe dogo, haya mambo achana nayo. Dogo, achana nayo haya mambo. Haya ya wazee haya. Wewe waambie mimi nimetumwa na Yesu. Twende baba, chapa.
umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Unaona mambo haya?
Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili amjaribu.
Sasa wewe unanifokea mimi. Goliati umenywea. Unaanza kufokea mtu. Wewe kama una uwezo usimpige Goliati huyo hapo. Huyo hapo kamalize hasira zako bwana. Sema amina. Sio mzaliwa wa kwanza ndio ataleta jibu kwenye family. Unaweza ukawa watatu kuzaliwa lakini ukawa na majibu. Lakini pia unaweza ukawa firstborn ukaleta majibu. Sinaongea na mtu aseme amina hapa. Firstborn wengi wanadharaulika dharaulika. Ndugu zao wanawadharau dharau. Wanasema Esau aliuza uzaliwa wa kwanza. Huyo ni Esau. Yule ni Esau. Mimi ni mimi. Si useme amina kama unanielewa wewe. Yaani sikia, ili mradi sisi Biblia inasema tumeunganishwa na Yesu ambaye
ni mzaliwa wa kwanza. Sema amen. Kama tuna Yesu mwaka huu kabla hujaisha, kuna majibu yatatokea katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu wa majibu atakwenda kutoa majibu. Mwanangu, unanielewa? Mungu akuvike nguvu ya majibu. Majibu ya familia yako. Mamangu mimi alikuja hapa anaumwa pressure. Alienda aliniomba hela kinyemela hivi. Aniambiaje? Kwa sababu namhubiri sana kweli kweli, anajua. Na wanajua mimi ni pastor, sio? Familia yangu ijue umeokoka, usijifiche fiche. Ujifiche kwa akapima afu akaleta. Na vitu tulikuwa na wewe ametuletea ni barua pale. Ila aliniambia, nimepimwa nimeonekana na mafuta kwenye damu. Sina nini, nataka niende nikaombewe kwa Mwamposa. Nikamwambia sawa. Nataka niende nikaombewe. Nikamwambia sawa, nenda. Si yuko da. Nikasema wewe unataka kuja Dar es Salaam uombewe. Njoo. Huyo hapa. Akaja tukakutana, nikaanza kumweleza maneno. Nikamwambia sikiliza wewe bibi, kwa sababu ukileta mzaha utakufa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Alafu mimi uliponizaa wewe, Mungu aliamua nizaliwe ili wewe uwe salama. Uponyaji hauko kwa Mwamposa, uponyaji unao wewe. Kwa sababu unaweza ukaenda kwa Mwamposa ukaombewa na ukafia huko huko. Wewe unatoka Shinyanga kilomita 1300 Simiyu, unakuja kufuata uponyaji Dar es Salaam. Hakuna wachungaji kule. Huna imani. Unaweza ukaenda hapo usipone. Sasa mimi nakwambia wewe ni mzima. Sasa si amekuja Jumapili hapa. Tukashusha upako. Mungu wa miujiza. Dada mdogo wangu yule alisimama hapa alikuwa asikii vizuri. Shusha upako Jumapili hapa. Aliolewa Katavi huko sio akamloga wale.
Yaani familia bana zina mateso hizi. Unaolewa tu unarogwa. Katavi. Unarogwa usikii. Jumapili tukashusha hapa. Baba baba toka hapa. Pressure ikarudi kawaida. Hamtaki. Shauri yenu sasa. Ikarudi tap, akasema nimepona na kwenda nyumbani. Mdogo wangu nikamwambia, wewe unasikia, una uhakika nyumbani hakuna kukaa huko. Wamepona. Hawajafika hata kwa Mwamposa, wamepona. Nini? Lazima familia yako wewe wakujue ni mtumishi wa Mungu. Wewe vipi bana? Kaona kwamba baadaye akasema, mimi mwenyewe kwa siendi kwa Mwamposa, nilikuwa nimekukumbuka tu. Bibi wa miaka hii wajanja sana. Lakini kapona. Kapona.
Hata wewe kasababisha uzima. Sababisha uzima ili wakuheshimu. Mwaka wa kuheshimiwa, pokea hiyo, sema amen.
Mwaka wa heshima huu. Lazima tujenge heshima. Kama ni kudharauliwa tumedharauliwa yatosha. Huyu jamaa anatukana, naambia wewe kijana na maliza, muda umeshaenda.
30.
Bado.
Naye akamgeukia ili amwelekee mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza.
Sawa.
Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli,
Wakaenda kwa Sauli.
naye akatuma mtu kwenda kumwita.
Akamwita.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Daudi anawaambia jeshi. Unajua hii ni jeshi la nchi. Kijana amepeleka mikate tu. Alafu anafika pale anambia
Asizimie mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Tunamtaka mtu atakayesema hivyo kwa ajili ya familia yake. Kama mtu mmoja aseme amina. Tunataka tupate mmoja shujaa atakayesema mtu yeyote asizimie kwa sababu ya Goliathi wa maskini.
ni kijana au magonjwa. Kumbuka huyu ni kijana tu. Hajasahiliwa kuwa mwanajeshi, ameenda tu kupeleka mikate. From nowhere anatokeza pale, hapa anatoa neno hili. Asizimie mtu. Asizimie. Sauli anakuwa makini kusikiliza.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye, mimi mtumishi wako. Wewe umeogopa,
Mimi mtumishi wako. Wazazi wako wameogopa, wewe mtumishi wao una majibu kwa ajili yao, una majibu kwa ajili ya vijana wenzako, una majibu kwa ajili ya ukoo wako. Pokea nguvu ikalete majibu leo. Ni wewe Mungu amekukusudia.
leta majibu. Pokea nguvu ya kuleta majibu. Hivi unanielewa ninachosema wewe?
Ni kweli kwamba imefika mahali watu wamezoea.
Wameona hili ni la kwetu. Umaskini ni wa kwetu. Magonjwa haya ni ya kwetu.
Wewe ufike pale ubadilishe utaratibu, uambie asizimie mtu yeyote kwa ajili ya hiki.
Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kubadilisha mambo. Alafu nini kikatokea?
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wangu alikuwa akichunga
Daudi akamwambia Sauli,
Mtumishi wako alikuwa akichunga.
kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo.
kondoo za baba yake, akaja simba au dubu. Sasa hebu angalia huyu, yani kadogo hivyo, lakini kalikamata dubu, simba na nini, kwa sababu kana mafuta ya royal family. Hebu wewe jiangalie ulivyo. Jiangalie ulivyo. Ni kweli hujapata hela sahihi, lakini wewe sio wa kawaida. Na usijione wa kawaida. Jamani, usijione wa kawaida. Hebu sema maneno ya Bwana. Bwana wa mabwana, mimi sio wa kawaida. Mimi nina majibu ya familia yangu.
Kuanzia leo nakataa roho ya hofu, nakataa roho ya kutojitambua, kutokujijua.
Kwamba mimi nimewekwa, nimezaliwa kwenye familia hiyo kwa ajili ya kuleta wokovu katika kila jambo, katika jina la Yesu aliye hai. Familia iliyoteseka na matambiko, mimi naleta majibu. Familia iliyoteseka na wachawi.